Tuondoke mashinani hiyo ya mashariki mwa nchi tuelekee pwani ambapo gavana wa Tana River Dhadho Godhana ameteua jopo litakalotathmini visababishi vya moto na kuchunguza jinsi wakazi wamejiandaa katika kupambana na visa vya moto. Hatua hii inatokana na misururu ya mlipuko ya moto ambayo imesababisha hasara ya mali yenye thamani ya mamilioni katika kaunti hiyo tena mwaka huu, anavyoarifu Steve Odor.
Nipo katika mkahawa wa Hola City mjini Hola, kaunti ya Tana River, ambapo eneo hili lilikumbwa na mkasa wa moto uliosababisha uharibifu wa mali ya thamani. Kutokana na matukio hayo, gavana wa eneo hili ameweza kuibua jopo kazi ili kuweza kuchunguza na kutathmini masuala ibuka na visababishi vya moto hiyo.
Pia tumeidhinishwa kukutana na wananchi ambao pia watatupatia maoni yao kuhusiana na vile ambavyo kaunti inashughulikia masuala ya moto, na katika maoni yao waweze kuonyesha pia udhaifu wa vile tunavyoshughulikia majanga ya moto, na pia kutoa mapendekezo ni vipi kaunti inaweza kuboresha.
We have to understand first who is the problem. Is the problem the county government, if we are talking about compensation, or the problem is gaps in the system of management of fire outbreaks? And I don't want to preempt, but true to the fact there are gaps. Like, for example, if you walk around most of the businesses, you'll not see any preparedness for fire.
Hakika wale ambao wamepatwa na huu mkasa utawaonea huruma. Manake tumepata mama akiwa kipini, imagine nyumba yake yote imechomeka, akawa hana kitu kabisa. Hakika hii ni hali ngumu, wengine tulikopitia vina uchungu mpaka wamama wana wengine wanapoongea unaona machozi yakiwatoka.
Hiyo gari kama ingekuwa iko na vile wa serikali wanaweza kusaidia ikuwe na maji, ndio ili tukipiga simu inakuja kwa msaada kwa haraka, kwa sababu kama juzi kuna mahali kumeungua, hiyo gari ukipiga simu unaambia paka ikeke maji huko mtoni ije, ndio ni kabla ya wakuja itakuwa nyumba ishachomeka yote ikaisha. Sasa inabidi sisi wananchi ndio tunagharamika, tunachukua maji tunaanza kuzimazima huko.
Huku jopo kazi hilo likielekea kutamatisha kazi zake na kuzunguka kwake kuhusiana na masuala haya ya moto, wafanyabiashara katika eneo hili na hata wakazi wanaimani kwamba ripoti itakayoibuka itazua mabadiliko msingi ya kisera kuhusu masuala ya moto katika kaunti hiyo. Stephen Oduor, NTV Mashinani, kaunti ya Tana River.